Taarifa zilizotufikia mchana huu wa leo ndani ya NiaMedia ni kutokea huko nchini Kenya. Kufuatia madai ya kuwepo njama za kuiba kura mgombea wa urais nchini Kenya kupitia Azimio la Umoja, Raila Odinga amesema hana haja ya kufanya hivyo kwa sababu Wakenya watampa kura zote. Kiongozi huyo amedai tayari ameshapokea salamu za pongezi kutoka kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir. Amesema wanaompinga wameshajua watashindwa, hivyo wanadai anapanga wizi wa kuiba kura. Kenya inatarajia kufanya uchaguzi mkuu Agosti 9 mwaka huu 2022 na mvutano mkali ni kati ya Raila Odinga na naibu rais William Ruto. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kiuchumi na za kijamii. Vilevile usahau kwenda kutufollow katika peji zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia ili uweze kupata taarifa kiganjani mwako. Na kusogezea taarifa hizi ni mimi mwanahabari wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.